KASACO TV, we make it happen.
Karibu na ujambo msikilizaji na mtazamaji wa KASACO TV. Hii ni KASACO TV Online na hii leo tena tupo uwanja wa Baba Juma. Uwanja Baba Juma unaweza ukaita uwanja wa Chipukizi. Ni moja kati ya mauwanja ambayo Young Boys walimaliza hiyo jana dhidi ya Save na washindi wakawa ni Young Boys kwa bao moja ambayo ilifungwa na Pascal. Na pia KASACO TV tulikuwepo. Hii ni ligi ya watoto wadogo Cup ambayo inaendelea kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Hii ni Tanzania, Kigoma, Kasulu, ndani ya kata ya Makere, kambi ya wakimbizi hii ya Nyarugusu. Lopapi, Captain Eli Milagroso na John Robert wanakuletea show game, moja kati ya magemu ambayo labda angechukua nafasi tarehe 31 kwenye uwanja wa Zone ya 9, lakini hii leo imerudi tena tena na tena. Rangi nyekundu ni pamoja na Etoile Football Club, lakini pia rangi nyeusi ni Alliance. Vikosi ambavyo vimebahatika kuanza hii leo upande wa Etoile FC ni pamoja na golikipa Monga Kabaranga Itongwa, huyu jezi nambari 1 mgongoni, lakini yupo Rashidi Celestin jezi nambari 15, lakini pia Jerome Agogo jezi nambari 16, Ismail jezi nambari 17, yupo Asa Msembwa jezi nambari 4, yupo Feruzi Machambe jezi nambari 5, Mambaolo jezi nambari 14, jezi yupo Rashidi Biaombe jezi nambari 8, yupo Sande Songolo Vini huyu jezi nambari 11 mgongoni, Vincent Wilonja kwenye bench jezi nambari 30, yupo pia Glove jezi nambari 3, Sije jezi nambari 6, Asan jezi nambari 10, Discard nambari 9, Tumba na nambari 12, lakini yupo Victoire kwenye bench jezi nambari 2, na upande wa Alliance jezi nyeusi ile na rangi ya nyeupe kwenye mabega yupo Abdul Omari jezi nambari 32, yupo Niyongabo Aaron jezi nambari 2, yupo Zimbwe jezi nambari 14, lakini yupo Kabas Kiana huyu Meshak jezi nambari 8, yupo Dewinge jezi nambari 3 mgongoni, Emmanuel Ibochwa huyu jezi nambari 17, Sokolo Lwabula jezi nambari 9, Mboyogo Juma 7, Jafet Kapalata jezi nambari 4 mgongoni, Mikalus Samamba anaoza, lakini pia Jafet huyu ni Jafe, si Jafet, ni Jafari jezi nambari 18, na kwenye bench ni Alexi, lakini yupo American Kagoma, Ekyochi Kashindi, Donald na Olovihi. Karibu sana, hii ni KASACO TV wanakuletea mtanange wa pili wa makundi ambako Alliance kwenye uwanja huu huu alicheza 1-1 dhidi ya Save, na timu hii ya Etoile walipoteza mchezo mabao 3-0 dhidi ya Young Boys. Refari tayari amewaambia Etoile sogelea mpira. Naoza huyu Sande Songolo eti kaa pale uanzishe mpira, anamuuliza Kibendera line 1 umekaaje kule kwa ajili ya kupokea mwanzo mzuri wa mtanange huu. Tayari karibu sana. Na hii ni Afrika Mashariki kama nilivyowaambia mwanzoni, Tanzania Kigoma wameanza Etoile, wazee wa Ngwasuma, wazee wa kuweka mpira chini, zinaanza kupigwa dana dana, cheza ndivyo sivyo, anafanya block Jafari, mpira wa kwanza kabisa na umekuwa ni mpira wa kurushwa. Jerome kwa Ismail Ali, cheza kwa Jerome tena, nipe nikupe, pigwa kama uchezi tu. Ali Ismail acheza, anafanya block N'Golo Kanté Mamba bado anamiliki mpira ule, anachezewa mazambi na Jafet, inakuwa ni foul ya kwanza kabisa hii wanafanya Alliance. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance, na Asa anasimama kuanza kupiga free kick. Asa anacheza kabisa mbele kule, mpira wenye spidi kweli kweli. Abdul Omari golikipa wa zamani wa timu ya R1 Sport amerelax kabisa na mpira mkononi, naweka chini, anawanja moja kabisa kwa Niyongabo Aaron.
Niyongabo Aroni kama anamdanganya hivi, anafuatwa na Sande, ameutoa nje tayari, na unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Etoile. Super Sande naweka katikati kwa Isaac. Isaac anacheza pale na Sande, cheza vizuri Rashid, weka katikati pale Ibochwa afanya block, lakini anarudisha tena kwa Sande, jaribu kupiga chenga. Sukulu ameuchukua, Sukulu anapenyeza na mpira ule, bado mpira unaishi. Cheza vizuri Rashid, anacheza na Rashidi Celestin wa Mwengi Marashid, poteza mali ile. Jafari Mwanza, jezi nambari 18, cheza katikati kwa nahodha Mikalus, pitisha mpira hapa kwa Zimbwe Mohamed Hussein. Zimbwe anajaribu kuingia nao katikati, weka kule hatari kwenye lango la timu ya Etoile. Cheza vizuri hasa Niyongabo Aroni Kabaso, cheza vizuri N'Golo Kanté huyu, anatuliza vizuri Jerome Ali. Ali anacheza kwa Rashid Songolo, anacheza kwa Rashidi Biaombe, cheza vizuri Jerome, cheza Mamba, kutana na Mikalus, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Alliance. Mpira wachezaji wanalalama kwamba mpira hauna pumzi, mpira ubatilishwe. Huwezi kuchezwa mpira ambao hauna pumzi kiasi hicho. Matimu yana mipira yao ambayo ni mizuri, lakini hali labda ya sitofahamu ya Waafrika wanaamini kwamba mpira unaweza ukachezwa mpaka ule ambao ni wa shirikisho. Mpira yote hii ni mizuri, lakini sura tu ya mpira wa shirikisho inawavutia walio wengi, lakini sura si roho, roho ni mbovu zaidi. Mohamed Zimbwe anatupa kule, lakini hakuna mtu aliyeenda. Ali Ismail cheza ndivyo sivyo, anautoa nje, unakuwa ni mpira tena wa kurushwa kwa faida ya Alliance. Zimbwe cheza kwa Emmanuel, lakini amefanya block Jacques. Cheza Dewinge anapoteza mali ile. Filemon Isaac anacheza kwa Mamba za katikati pale, cheza vizuri sana Aaron. Anaanza hasa Super Maestro, jezi nambari 17, cheza ndivyo sivyo, mfanya tena block Rashidi Celestin, cheza katikati kule, cheza vizuri Abdul Omari, cheza tena Celestin Rashid, na kwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Alliance. Aaron Niyongabo, jezi nambari 2 mgongoni, anaenda kuanzisha na weka kwa Sokolo. Asokolo tena kwa Aaron. Aaron anapenyeza vizuri kwa Sokolo. Sokolo anacheza pesi nyembamba sana kwa Jafeti. Narudishia tena Sokolo, wacheza mpira biliani hawa. Mwanza ficha mali ile. Mwanza akiwa na mpira wanakuja wanajigonga tu. Mwanza beba mwaga maji kule. Ismail anatoa nje, anacheza kwa utulivu wa hali ya juu. Mpira bado unaishi. Asokolo anacheza katikati kule. Cheza ndivyo sivyo, inakuwa ni goal kick. Kikosi kizima cha timu ya Etoile ambacho kipo kwenye bench imeanza kufanya home up. Unaweza kujiuliza watabadili kikosi kizima aidha la. Ali za ndivyo sivyo. Ali Ismail tena anautoa, lakini Aroni Niyongabo weka moja, cheza asa Aroni tena Niyongabo Aaron cheza kwa Sukulu. Sukulu aficha mali vizuri ile, anamwekea Mboyogo Juma. Mboyogo tayari kwa Aroni Asokolo, cheza ndivyo sivyo, cheza na mkono ni foul. Mwachia Asa. Asa weka mbali kule, cheza vizuri Niyongabo Aaron. Alikuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Alliance.
Arusha kwa Jafet Kapalata, Jafet anawekea Mwanza, mzee wa spidi Jafari yule. Jafari anaficha mpira vizuri, mchezaji wa zamani wa timu ya Outreach. Tumia nguvu za ziada, anaweka kwa Asokolo. Asokolo anacheza vizuri sana kwa Emmanuel. Emmanuel kwa Juma. Juma anajaribu kupiga shuti, fanya block, cheza Sije. Anagonga pale hatari, Michaelos! Weka goli kule. Cheza vizuri sana Asa. Super clean sheet. Nafasi zile, kifua kimezuia mpira ambao ulikuwa una hatari zaidi. Amecheza vizuri sana Mikalus, alitoa pesi ya upendo, pesi mahaba, pesi ya kuomba mkopo benki unapewa bila kuulizwa hata kitambulisho cha NIDA, lakini ameshindwa kuifanyia haki. Mchezaji Mwanza alikuwa ameachia kombora moja hatari hivi, lakini Asa Msembo alisema bora nife kuliko kuona nyavu zinakubali muda kama na huu. Anauguza jeraha pale baada ya kuzuia mpira ambao ulikuwa una spidi zaidi. Golikipa hawezi kuona mpira kama na ule, hawezi ona mpira kama na ule. Ni kona ile. Mikalus alikuwa anatoa pesi kama za kina Lionel Messi hivi, pesi moja kama wakina Messi tu Ozil wakati wakiwa kwenye ubora wao. Unaweza ukajiuliza hapa Tanzania watu wanaoweza kutoa pesi kama na zile ni akina Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa nyumbani Lusaka, lakini pia yupo Master Key Aziz Ki Stefan. Ile ni pesi ambayo kutokuitendea haki inakuwa si haki zaidi. Kona ile, Asokolo cheza katikati kule, acheza Zimbwe Kabananga, super save, save ya maana ile. Mekalus weka kwa Mwanza, Mwanza anaingia katikati, Zimbwe ucheza tayari, Zimbwe tena anawachia offside tayari. Mekalus returning offside ile. Aaron Niyongabo kwa Sokolo, Sokolo anamwaga maji katikati kule, cheza Asa Rashidi Bya Ombe, cheza kwa Filemo, amepoteza mali ile, cheza vizuri sana jezi nambari 7 Mboyogo, gonga kofi kwa Mekalus, cheza Ismail, inakuwa ni kona ile, inakuwa ni kona ya nne wanapata Alliance.
Anayebadilisha wachezaji huyu. Upande wa huku chini huku katikati kabisa kwenye mstari njoo utaiona kamera hapo.
Anaenda tena yule yule mpigaji jezi nambari 10 Mekalus. Wakati zimeongezwa dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Alliance 0 Etoile 0. Acheza vizuri Filemo, jezi nambari 17 mgongoni, Kabaso anaukosa. Elia Niyongabo
Sio mnapita hapa.
zuia mpira ule, penyeza nao chini kule, cheza katikati pale mbele, unaenda ndivyo sivyo, cheza Feruzi. Elia anacheza tena kwa Sande, Sande katikati ya uwanja, weka kwa Elia Jacques. Zimbwe Mohamed anaucheza, cheza vizuri sana Niyongabo, acrobatic zile zinaitwa, ni mipira ambayo unaweza ukaiona kwa wingi kwenye ligi za Afrika. Cheza tayari Rashid anacheza kwa Rashidi mwenzie, Asokolo amecheza mazambi, anakuwa ni foul ya kuelekea upande wa Alliance. Tukiwa tunacheza dakika za nyongezo hili Kasaco TV kupitia Lopa P, Captain Eli Milagroso na John Roberts wanakuletea show ya kibabe ambayo mpira biriani tunaendelea kushuhudia, moja kati ya mipira ambayo haina show show, lakini zinapigwa pesi za kutosha mpaka watu wanachanganikiwa hivi. Ni mpira ambao hauna spidi zaidi. Na Alliance wakiwa wana pointi 2 kwa matokeo haya, lakini pia Etoile wana pointi 1 pekee. Asa faposi zote anacheza Dewinge, mzee wa Ngwasuma, cheza Sukulu, cheza katikati, cheza ndivyo sivyo. Rashidi Bya Ombe amekea Asa Cheza vizuri sana Rashidi Celestin Asa Rashidi Byaombe Juma,
Nakuaje Big Daddy?
cheza vizuri sana kwa Dewinge.
Subiri kidogo.
Dewinge anaweka katikati Jafeti.
Wanataka
Alliance wanacheza kama wana matokeo hivi. Asokolo Lwabula nakutana na Celestin ambaye ameonyesha chuchu kwa nyuma hivi. Inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Etoile.
Nisubiri kwanza.
Subiri siende zake.
Kipindi cha kwanza kinaisha.
Dewinge na utupa ndani hivi. Kabananga tulia nao na uanza kabisa katikati, cheza Niyongabo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka hivi hivi kwa matokeo bila bila. Hii ni Kasaco TV walikuwa wanakuletea show ya kibabe. Tukutane kipindi cha lala salama kwa ajili ya kushuhudia nani atakuwa mbabe wa mchezo wa leo kati ya Alliance na Etoile, mchezo ambao ungechukua nafasi zone ya 9 kwenye moja kati ya mauwanja ambayo jana yalikuwa si mazuri zaidi baada ya hali ya hewa kuwa ndivyo sivyo. Mimi Dopa P Bashir tupo na John Robert na hii ni Kasaco TV. Usisahau kulike, comment, kushare, kulike pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu sana kipindi cha lala salama kama nilivyokuambia mwanzoni ni Alliance dhidi ya Etoile, matokeo yakiwa bado ni bila bila. Huu ni uwanja wa Baba Juma, uwanja ambao unapatikana kaskazini mwa kambi ya wakimbizi wa Kikongo na Burundi wapatikanao Kasulu, Tanzania, na hii ni Kigoma. Tayari Alliance wameanza. Juma Mboyogo jaribu kuficha mali ile, anaondoka nao. Emmanuel jaribu kupiga pesi, lakini inaenda ndivyo sivyo. Jerome anamwekea Filemo Isaac, lakini Dewinge mzee wa spidi, beki akili, the brain, anaugonga kofi kule, jaribu kumtafuta Mekalos Naoza, Naoza Mekalos, Naoza Mekalos anaweka katikati ya uwanja, cheza na Mboyogo Juma. Mboyogo anacheza na jezi nambari 18 mgongoni, purukushani zikiwa nyingi, hatari kwenye lango la timu ya Etoile. Cheza ndivyo sivyo. Jafari Mwanza alikuwa anajaribu kuwapa changamoto mabeki watatu wa timu ya Etoile, lakini maamuzi yake yalikuwa ni magumu sana. Kabaranga anaweka kwa Asa. Asa anacheza moja kwa Jerome, lakini anacheza ndivyo sivyo. Mekalos Naoza Super Mekalos, mfungaji wa mabao huyu, anaweka kwa Jafet Kapalata. Jafet anauinua juu, cheza ndivyo sivyo. Asokolo anauokoa Ismail Filemo Isaac anawekea Sunday. Sunday cheza ndivyo sivyo. Sunday bado ana umiliki wa mpira ule, naweka kwa Mamba. Mamba anaweka lakini kwa Dewinge Braza, huwezi kucheza mpira kama na ule. Amecheza zimbwe na inakuwa ni kona ya kuelekea upande wa Alliance. Mchezaji Dewinge kupoteza mpira inakuwa ni adimu sana, makosa yanakuwa ni madogo sana ambayo adhabu zake zinakuwa hazipatikani mara nyingi. Na timu ya Etoile wanajaribu kufanya sabu ya kwanza. Rashidi Byaombe kwenye upigaji wa kona, zinamwaga maji kule nje, goal kick. Jezi nambari 10 Hassan, wanasimama tena Hassan Rashid, nafasi mbaya ile, nyavu zinaweza zikakubali kama tunavyoziona. Tusubiri tuone maamuzi itakuwaje. Ukuta unasimama mtu sita na golikipa Omari Abdul akiwaambia mabeki kaeni hivyo hivyo, zuieni hapo, lakini upande wa goli subiri tuone hasa atakuwa ni mzuri zaidi kupiga free kick. Alliance walizipata za hapo, wakacheza ndivyo sivyo.
Anaambiwa waruke, jaribu kuzuia mpira, akilevo tu pale, mpira ukipita ukuta. Cheza ndivyo sivyo, cheza kabisa kwa ubovu. Ajaribu kutoa pesi, nenda ndivyo sivyo. Sunday anaweka kule off target, acheza ndivyo sivyo Sunday, lakini ilikuwa ni maamuzi ya busara. Abdul Omari Mwanza kwa Dewinge, matokeo yakiwa bado ni bila bila.
Si pale
Anaweka mbali Dewinge, anaucheza tayari Celestin, cheza vizuri sana, anachekechewa hivi.
Waruke wote hapo mpira upite chini.
Sunday weka kwa Mamba, anapigwa chenga, Zimbwe anabaki,
28.
naanza tayari Rashid, poteza mali ile kirahisi. Emmanuel
28
amwachia Zimbwe, Zimbwe anaweka kwa Mikalusi naye anapoteza.
Oya. Au tambaye hapo.
Mamba
Ile.
hapo.
anafuatwa na Emmanuel, ameutoa nje, umekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Etoile.
Mara pili kama alianza bako afanya conversion anguke.
Jiza katikati kule, Kabaso anarudisha Jafet Hassan. Hassan anacheza sifuri kabisa kwa Asa. Asa na mwaga maji kule, cheza Dewinge, mpira unafatwa ule. Rashid anakuwa ni goal kick. Golikipa Abdul naweka chini tu pale,
Kwa hiyo wanasema Alliance atampiga Young Boys.
anaanza Dewinge katikati ya uwanja. Mikalus weka huku kwa Donald Victor.
Wakienda na mpira watapiga.
Donald Victor cheza kwa Juma, anapigwa chenga, anabaki, anamwekea pale Jafari, cheza Celestin kwa Sunday.
Wabadilishe sana.
Sunday anaficha mali ile, anawageuza tu kama chapati, anawakaanga. Hamjaivya huku, rudieni huku. Mamba anamiliki ball. Ismail cheza Kabaso, cheza Emmanuel, anamwekea Zimbwe. Zimbwe anaweka kwa Mekalos, lakini Jerome cheza vizuri sana Jerome Feruzi cheza vizuri Hassan Juma anawekea Mwanza. Mwanza anaingia katikati kule, lakini mabeki wote walikuwa pale pale. Mpira bado naishi, mpira bado naishi ule. Donald na ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Etoile. Cheza vizuri Isaac anauanza kwa Emmanuel. Emmanuel anamrudishia hivyo hivyo kama ulivyokuja. Weka mpira kwa Kichoo. Kichoo anamwekea tayari Mwanza Jafari. Jafari anamwekea Kichoo, lakini mpira una spidi kweli kweli. Ameukuta tayari Kichoo. Kichoo anaucheza katikati pale. Cheza ndivyo sivyo. Emmanuel cheza Mwanza. Cheza ndivyo sivyo. Donald Victor cheza tena CJ. Mpira una spidi kweli kweli yule. Isaac weka pesi kule, Kabaso yuko mbele ya wote. Ameutoa tayari kwa Zimbwe. Cheza vizuri sana Kabaso, nipe nikupe kabumbu biriani raha duniani hii hapa, wanapoteza ile. CJ anawadanganya tu hivi.
Ndio hii mipira kila chenga za kurudia nyuma.
Asa
Chenga zinatakiwa ziende mbele.
cheza Zimbwe. Zimbwe tena Kichoo
Waambia
cheza katikati pale kwa Mikalus.
letea save mjomba eh. Hapo wadogo watu walale hapo.
CJ anautoa tena Emmanuel. Emmanuel kumnyang'anya mpira braza ni kutafuta sana Zimbwe. Olovi Kabaso. Hawa madogo anawafahamu vizuri Kabaso. Katoa pesi nyanya Niyongabo. Cheza vizuri sana Niyongabo.
Anautoa nje. Anakuja kijana Discard. Anakuja Discard anachukua nafasi ya Sunday Songolo. Ameanza tayari Rashidi Celestin. Anautoa nje tena Niyongabo. Asele tena.
Anapata kigru na anayofunga save aitari na kazi.
Anautoa nje tena Niyongabo.
Yeah, anajua save atapiga. Kwa mpira yenye Twale alicheza hapa na save anaweza piga.
Celestin Rashid anautupa Emmanuel. Cheza na Niyongabo. Niyongabo anauinua juu. Celestin tena. Kabaso anaweka kwa Niyongabo. Niyongabo anajaribu kumtafuta Discard, first touch ile imekubali. Aweka kwa Haaland. Cheza defensive, anafanya block. Olovi tena amechezewa madhambi na inakuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Etoile. Super Maestro the Winge. Cheza moja kujaribu kumtafuta Mekalos, lakini amechezewa ndivyo sivyo na Isaac. Cheza vizuri sana. Discard Hassan, discard tena. Cheza vizuri kwa Hassan. Combination moja matata hivi. Hatari kwenye lango la Alliance. Weka goli kule. Weka goli kule. Tumba.
Dakika 10 za kuongeza.
Tumba ile. Linawekwa goli la hatari lile braza. Linawekwa goli la hatari. Mashabiki wana enjoy tu raha duniani. Kinagongwa kichwa kimoja cha hatari. Golikipa amekutana na gari la mshahara. Jezi nambari 12. Jezi nambari 12. Anaitwa Tumba. Jezi nambari 12.
Dogo alikamwambia uende ukaze dogo, usiogope.
Anawainua mashabiki. Anawainua mashabiki. Anasema kwamba mimi naweza kuwainua mashabiki.
Ya kocha ni nzuri ndo hapo.
Naweza kuwainua mashabiki.
Ni mtoto wake.
Naweza kuwainua mashabiki. Anaenda kuambia Alliance kwamba akili, akili, the brain. Alliance wako nyuma kwa bao moja tayari. Cheza Asa. Cheza vizuri discard. Amecheza tayari Kabaso. Mwaga maji katikati kule. Cheza tena Ismail. Anakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Alliance. Hizi ni dakika za lala salama braza. Walichezea za kwao, wametumia walizopata Etoile. Cheza tena Ali. Niyongabo tena anaurudisha. Anaukosa Haaland. Cheza Emmanuel. Cheza Kicho za katikati kule. Cheza vizuri tena. Cheza tena Kicho. Olovi. Dakika 90. Dakika 90. Mwamuzi amekuwa ni Etoile. Etoile amefanya ya kwake na matokeo yamekuwa ni 1-0.
Kwa faida ya Etoile. Matokeo kama na haya unaweza ukasema Alliance watakuwa wameaga mashindano kupitia tumba jezi nambari 12. Timu hii ya Etoile wamepata matokeo 1-0 kwa faida ya timu ya Etoile, Alliance 0. Mimi ni Lopa P Captain Ele Milagroso, lakini pia tupo na Johnny Roberts kwenye moja kati ya mechi ambazo zilikuwa tamu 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 ukweli kweli. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, hii ni Kasaco TV. Usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification zetu za michezo ambayo tunaendelea kupeperusha na vipindi mbalimbali. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.